Wanaume katika kaunti ya Kwale wametakiwa kushirikiana na wake zao kufanya maamuzi ya kupanga uzazi. Haya yanajiri wakati idara ya afya katika kaunti hiyo ikiripoti kuwa ni asilimia 45 tu ya watu ambao wanatumia mbinu za kupanga uzazi. Katika vikao vya kuhamasisha umma eneo la Lungalunga, ilibainika kuwa wakazi wengi bado wanashikilia tamaduni zilizotajwa kama vikwazo vya kuwafikia malengo ya kupanga uzazi.
Hapa nilipotoka kutumbuiza kwa sherehe ya kuhakikisha kwamba huduma za afya Kwale County siko vijana wanapigana nayo, tukiwa katika eneo letu ambayo inaitwa Skechers Youth Organization ama SY.
Tulikuwa hatujaelewa kwamba kuna upangaji uzazi, lakini sasa tumepata mafunzo, na mafunzo haya wakina mama sasa hivi hata wengine tunawaenda nao kwenye mahospitali, mtu anapatana na bibi yake.
Kuwa kuna umuhimu mkubwa wa kutumia dawa hizo, kwani wengi wao huwa wanahofia kutumia dawa hizo kulingana na dhana na itikadi ambazo ziko katika nyanja zetu.
Wanahitaji kupata the right information kutoka kwa wataalamu. Mara nyingi wanapata hizi information kutoka kwa wenzao, kutoka kwa vijiji, huko mitaani wanaambiwa kwamba family planning na matatizo haya na haya. Lakini leo tuko hapa kuwahamasisha na kuwapatia the right information na kuambia kwamba family planning ni muhimu kwa maisha yao.